Speaker, if you see things that looks like grasshoppers in the house, Mr. Speaker, they should forgive us.
And that includes
We normally look better than this. I thank you, Mr. Speaker.
Iko by election inakuja Ol Kalou, Nyandarua. Tutakutana na huyo mwanaume hapo Nyandarua.
Wewe mtu ya mitambo nitakupiga kofi vibaya sana wewe. Saa hii mambo inaendelea hapa, si mambo ya kucheza cheza hivyo unacheza cheza hapo. Wakati mliona kura yenu imeshindikana na mumejua watu ya Ol Kalou wamekataa mambo yenu, mkasema njia ambayo mtatumia ni ya kupiga watoto yetu.
Nimepata habari vile walikuwa wananikosea heshima hao wa Kalenjin, wameanza kumtesatesa huyu Kindiki hapo, kumkosea heshima. So we professor, you are our son. I want to tell you because you are our son. Ukipata shida hapo mbele, because utapata, welcome back home. Si ndio? Huyu leo mtu mfupi amepangiwa na Kasongo. Saa hii they don't see him like anybody. And I have sent word to him. Nimetuma mtu rafiki yake, nimemwambia be careful. When Ruto decided he cannot work with me, he sent people to poison me in Kisumu. When it did not work, he sent people to poison me here. I was very careful. I used to go to State House. He would pick the first plate. I'm supposed to pick the second one. Mimi nachukua ya saba ama ya nane. Saa ile walinishindwa kunimaliza, ndio akafanya impeachment. He didn't want to go to the impeachment way. They would have been happier to eliminate me. The way I can see watu ya ODM wanaongea wakitaka hii kiti ya running mate. Vile mimi naona watu ya Western wanaongea wakitumia hii maneno ya Ol Kalou. I have sent word to our son Professor Kithure Kindiki to be careful. Hii maneno ya mandege, be careful. Be careful. Hii maneno ya chakula, be careful. Because at the end of it all, he is still our son. Si mtoto wetu. Na mimi ndio nataka kuomba vile wameanza kumulima na nimeona wanampangia for now. Ndio kama atakuja nyumbani asikuwe uncomfortable.
Haki, mumeamua ni hivyo. Haki, muendelee tu kutuua na pressure. Haki, leo mumeamua kupiga luku hadi kwa Senate. Haki. Mumesema jacket ni ya green, suruali ni ya black, matching. Na speaker wa Senate akiulizwa anasemaje? Haki DCP mtatumaliza hapa. Mumeamua hatutapumua. Leo mumeamua kuingia Senate kama wanafunzi watiifu. Uniform ni the same na mnakaa pamoja. Mumeamua kusema ushirikiano ni nguvu, utengano ni dhaifu. Hadi kwa Senate mkaamua tu kukaa pamoja. Lakini mtatua na pressure. Najua hiyo nini, nani alipanga huyo? Tunajua. Ni noma, ni hatari, ni danger guys. Hey.
Hii siasa sisi ndio mafundi wa hii kitu. Hii siasa tunajua kuitengeneza siasa vizuri. Hapa mbele si sasa kiwanja itakuwa wazi. Tutakutana kwa kiwanja. Yes. Ama namna gani? Yes, tutakutana kwa kiwanja hapa.
Kuambia wewe William Ruto, ninakuheshimu lakini kuanzia leo hata hiyo heshima mimi sikuheshimu. Kama hujatoa Onesmus Kipchumba Murkomen, tunajua hakuna siku hata moja Utakuwa unataka kuondoa hawa goons, kwa sababu yeye ndiye waziri wa wahuni. Kama minister wa interior, kuna National Police Service imewekwa hapa, na yeye amejitengeneza kikosi yake ya wakora ambao alituma hapa Ol Kalou, ambao wametuletea hasara kama hii. And I feel so bad in my heart. Ati Murkomen alisema ati huko Karau it was very peaceful. This is what Murkomen calls peaceful. Watu wetu wamelazwa hospitali. Kina mama wengi walinyinajisiwa. Wawili hawa wamelala hapa wakiwa wameuawa na askari ambao wametumwa na Kipchumba Murkomen. Lakini akipatiwa nafasi anasema Ol Kalou was very peaceful. This is what you call peaceful, Murkomen. Shame on you, Murkomen. Shame on you, Murkomen. But we want to say this to the president of this republic. The onus is on you. You are the appointing authority. You are the one that has given Onesimus Kipchumba Murkomen these sweeping powers to kill and maim and rape our people. These people that are lying here, they voted for you. 2022, they woke up very early to vote for you. This is how you are repaying us. But we want to say this, and it has been said here, does not matter the number of people that you kill. We are ready. And Mr. Kipchumba Murkomen and Mr. William Ruto, I want to tell you as the Senator of Nyandarua, the Secretary General of the party, we are ready. Oh, we are ready. We are ready. And we shall take you head on. Upende, usipende. It does not matter how many you kill, we shall take you head on. Na mimi kama senator hapa, naongoza kwa mlaini ya mbele. Nilikuambia wewe William Ruto, ninakuheshimu lakini kuanzia leo hata hiyo heshima mimi sikuheshimu. Kasongo aende asiende. Kuanzia leo, kwa sababu ya hasara hiyo ambayo umetuletea, hata hiyo heshima, kama unataka heshima, tafuta Mama Faith Gitau, mwende naye Sugoi, aende akakupatia heshima. Ol Kalou oye. Thank you very much, Madam Speaker. Yet again, Madam Speaker, now close to 2 years since Rigathi Gachagua was impeached, we are still discussing him in this house. We had been told that he will be forgotten in 2 years, in 2 weeks. Now it's been 2 years. He is yet again on the floor of this house. We keep insisting the way Senator Thang'wa has actually said.
Senator Methu, let me guide you. We are commenting on statements made in the House.
Yeah,
Can I guide you to please just discuss, contribute towards the statements made in the House?
Now, I'm not the one who approved this statement, Madam Speaker. This is a statement that was approved by your office. And it has been written.
That is true. That is true.
Yes.
And can you speak to the statement?
I'm speaking to the statement. This statement is speaking about Rigathi Gachagua. So we are discussing Rigathi Gachagua here. It is not me who approved this statement. It is not me who sought for this statement. I mean, it's the office that already allowed us to discuss him again.
3-1 to seek a statement from the Standing Committee on Health on a matter of nationwide concern regarding the persistent technical glitches in the healthcare digital systems across the country. Honorable Speaker, can you protect me from those interruptions? Can we have?
Senator Gataya, you may proceed.
Thank you, Honorable Speaker. Honorable Speaker, I think, Honorable Speaker, I beg to repeat.
Order, Honorable Senators.
Can I consult Quiet?
May the senator on his feet be heard in silence, please. You may proceed, Senator.
Thank you, Honorable Thank you, Honorable Speaker. Honorable Speaker, I think I have to repeat because I was disrupted. I rise pursuant to Standing Order 53-1 to seek a statement from the Standing Committee on Health on a matter of nationwide concern regarding the persistent technical glitches in the healthcare digital systems across the country. Mr. Speaker, sir, Kenya health system is increasingly reliant on digital platforms across public hospitals to determine patient eligibility, process technical approvals.
We cannot allow our country to be run by goons. We can't have a minister for goons, Madam Speaker.
Honorable Senators, it's now It's now 6:30 p.m., time to adjourn the Senate. The Senate therefore stands adjourned until tomorrow, 22nd July at 9:30 a.m.
William Ruto is a very dangerous animal, and we have to hunt him down from all directions. We want the people of Western to unite and help us hunt him down from that side. We want the people from the coast to unite and hunt him from that direction. Rigathi Gachagua will be leading us from Mount Kenya to hunt him from this direction. Fred Matiang'i will be uniting with the people from Gusiiland to hunt him from that direction. Sifuna and George Natembeya will unite from the Western, and Cleopas Malala, they will hunt him from that direction because he's a very, very dangerous animal. And I'm sure that we even get patriotic Kenyans from Rift Valley who help us hunt him down. When you're hunting a dangerous animal, you don't hunt from the same direction. Let's hunt him from every direction. And when it is election day, once you vote, you don't go home. You know, our county commissioner was telling us, vote and go home. Vote and go home, go home where? Who are you? Going home where? You're not going home until the first person to go home will be William Ruto.
All right.
The rest of us will remain in the polling station until we are sure that the votes have been counted and they have been tallied and they have been written that William Ruto has lost.
Senator John Methu.
Ol Kalou oye!
Ol Kalou hoye!
Na kwanza kabisa, Mheshimiwa Rais William Ruto, bado mimi ndio John Methu.
Ajiheshimu na ajielewe.
Nakuheshimu, lakini mimi sikuogopi.
Nitakutana na nyinyi hapa mbele.
Tulikuwa na wewe pale kwa Mama Mukami Kimathi, ukatuambia barabara ya kutoka Kinamba kwenda Karangata kwenda kwa Haraka itawekwa lami na haijawekwa. Nimepiga siasa gani?
Na ni kweli hizo barabara zote mmetajiwa hapa ni mimi nilisema.
Ukatuambia barabara ya kutoka hapa Kariamu kwenda Kaka kwenda Shamata itawekwa lami na haijawekwa. Nimefanya siasa gani?
Kuna ingine hata nimeongeza.
Ukatuambia barabara ya kutoka Ndunyunjeru kuja mpaka hapa itawekwa lami na haijawekwa.
Mimi niko njiani nakuja kufanya hiyo barabara yenu.
Ukatueleza kuwa barabara ya kutoka huko Murungaru kwenda mpaka Turasha kwenda mpaka huko Gilgil itawekwa lami na haijawekwa. Nimefanya siasa gani?
Sasa mambo yenu iko sawa. Mimi nimepata pesa ya kuja kutengeneza barabara yenu, na mimi nakuja hapa kufanya hiyo barabara.
Kazi yetu sio kuja hapa tu ati kukupigia makofi.
Wewe panga kazi yako ile uliahidi wananchi.
Ni mzuri tunakukumbusha mahali haijafanywa.
Wewe pambana na yako.
Inakucost nini ku respect president? What does it cost you? Unajua hata kama we are against him politically, the president must be respected. And if you can't afford respecting the president, then respect the office he holds. Unajua hata kama huogopi mtu, si lazima umkumbushe mbele yake eti mimi sikuogopi. That was so childish. And if you want to be barbaric politically, I don't think that's the way. So hivyo. President ana hold hiyo office ya president ni very powerful. Na Methu ni kakitu tu, yani Methu kwa president ni the president must be respected. Na kama huwezi murespect, respect ofisi. Hata kama tuna differ politically, eti hatutamchagua, tunataka sijui one term, sijui nini, you must respect the president to some extent. And if you don't respect him, respect the office. You don't become politically genius by abusing the president and looking down upon him in front of him. Eti sikuogopi. You uogopi? President, unaambia president sikuogopi mbele yake. President.
Tuhakikishe tumesukuma William Ruto aende nyumbani. Kazi yangu ya tatu ni ya mwisho. As a party, we have a presidential candidate.